Babu.
Safi hivi.
Oya.
Eh.
Sikia mwanangu, la shida, njoo basi.
Mbwela, na wahi ndugu yangu sasa hivi. Unajua na kwenda kuangalia madaladala sasa, nataka nitangu town mara moja kwanza.
Sema nini?
Eh.
Mimi nina shida mwanangu, nataka unisaidie.
Shida ipi tena ndugu yangu Mbwela?
Shida yangu mimi begi ile mwanangu.
Libegi natoka nalo nyumbani nenda nalo mjini. Sasa nikirudi mjini njoo chukue ndugu yangu. Itakuwa zima.
Yaani mwanangu ananifanya mimi kama kifaranga. Mimi nina shida sasa hivi ilo begi afu unataka kunipiga sound sio?
Soka hapana Mbwela.
Kumbe.
Nimekwambia hivyo kwa sababu nina maana sasa hivi naenda zangu mjini. Nikirudi mjini njoo kuchukua nyumbani ndugu yangu.
Sasa humu si mna hela humu?
Ndio zipo.
Nipe basi mwanangu, mimi mwenyewe sijakunywa chai hapa nili. Hizi zitasaidia mwanangu.
Sasa ndugu yangu Mbwela, kama hivi basi chukua shilingi 1000, hizo nyingine ndo nauli.
Sasa kwa hiyo mwanangu ushakuwa na mind mimi kuchukua hii hela hii, au sio bwana?
Sio na mind kuchukua hiyo pesa, ndo nauli ndugu yangu natumia kutoka hapa kwenda mjini ndugu yangu eh?
Sasa mimi naona nimekuonea huruma sana babu. Umeona eh? Kwa hiyo kama vipi wewe ni getu hilo begi.
Sasa
Oya nipe na hilo begi mwanangu.
ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu da, hivi begi vitu vya watu ndugu yangu.
Faster basi. Nimekuonea huruma, nataka hela. Wewe unataka nani? Unataka kuniletea habari hizo hapo hizo.
Hivi ndugu yangu. Vipi bwana nifanya hivi ndugu yangu eh? Nifanya hivi.
Kuna cha ajabu wewe ambacho nakiona kwangu? Humu mna nini kwanza humu?
Hebu niangalie. Humo kuna nguo afu nimechukua chukua vitu vya vijijini kidogo, naenda nafika mjini tu mara moja, jioni nitarudi Mbwela.
Fresh kama nguo, kwa sababu wewe mwenyewe si unajua mimi napenda kupendeza. Nitapendeza fresh. Na wewe una vikato vikali kinyama mwanangu.
Ndio basi naomba nakusikiliza.
Oya sikia. Si umeona mchezo huu?
Nimeuona. Nimeona.
Yaani nisije nikasikia kama umetangaza tangaza kitaa, sijui umenielewa.
Nakuhakikishia.
Nitakufanyia kitu kibaya mzee.
Nakuhakikishia sitaweza kumwambia mtu, ni siri ya kambi, lakini hebu naomba.
Oya, sepa basi.
Da. Sawa.
Sepa basi.
Sawa Mbwela, sawa. Da. Mbwela. Basi amna.
Unasemaje? Unasemaje sasa mwanangu?
Hapa hakuna
Unasemaje mwanangu?
Mbwela, hakuna nachokisema.
Unajua nimekuacha alafu baadaye usianze kuleta leta nganga nganga mwanangu.
Nimejiona Mbwela. Nimejiona. Lakini sasa ndugu yangu, basi ungenipe lo begi, ungenipe na pesa ningeenda mjini jamani. Mbona unaniacha vipi hivi ndugu yangu? Mbona unanisaula kiasi kama hichi ndugu yako? Eh? Mbwela. Sio kitu vizuri ulichonifanyia ndugu yangu. Ah! Jamani, yani huyu Mbwela hapa kijijini kwetu kashakuwa too much kabisa yani. Eh? Jamani, hey! Waganga hakuna sasa hivi. Vipi waganga hakuna? Haki ya Mungu. Mbona unanifanyia kitu kama hichi ndugu yangu eh? Unanifanyia kitu kama hichi kweli? Mimi na safari ya kwenda mjini, Mbwela unachukua vifaa vyangu, unachukua pesa yangu Mbwela.
Aya wewe. Unaiweka ni hapa.
Changanya baada ya mambo ya chai.
Kila mwenye talent yake simu.
Halo halo. Kweli alati ya mtoto.
Au mshikizio kiziona kama kuna jambo.
Wewe we Milasta. Nyie kaka nyinyi mnamjua?
He, we Asia. Kwani vipi mwenzetu? Yule kaka unamjua?
Yule kaka mimi namjua. Yaani siku ya kwanza naingia tu hapa kijijini, alinisaidia mizigo kutoka barabarani mpaka nyumbani.
Yule anaitwa Azizi.
Anaitwa Azizi.
Ni kijana mcheshi tu hapa kijijini. Ana hata tatizo.
We. Maana alinisaidia lakini hatukufahamu tena hata majina. Haya.
Vipi?
Eh?
Mume, vipi?
Ah.
Mbona uko hivyo?
Begi liko wapi?
Begi liko wapi? Mbona ueleweki?
Begi alipo.
Alipo limeenda wapi sasa?
Ah.
Nini wewe, mbona uko hivyo? Niambie bwana, usije ukanipa mapresha mimi hapa.
Mke wangu nimekutana na Mbwela.
Kafanyaje?
Napita huku chini huku kwa huku chekeni huku chini kule chini kabisa kwenye kile kilima cha kupandisha hivi.
Ehe.
Sasa nimepishana naye barabara nani katika kinjia kile kidogo. Napishana kashtua, oya njoo. Nimekwenda. Kajua kuna jambo la maana nataka kuongea na mimi Mbwela. Nakutana naambia, naomba hilo begi. Nimegoma, mke wangu kachukua kisu Mbwela, kanipiga nacho tumboni, piga sana visu tumboni mke wangu. Mbwela, unaniumiza.
Mbwela ana nini jamani? Yaani kijiji chote sema kimemshinda mpaka anaamua anaiba vitu mchana mchana kweli?
Mbwela kashindikana mke wangu. Yaani nikwambie tu ile kiali halisi Mbwela hapa kijijini kashindikana. Kanitolea kisu saizi mchana kweupe, ananipiga nacho tumboni. Amechukua pesa yangu, amechukua begi mke wangu.
Ila mume wangu sijali, asofunzwa na mamaye ufunzwa na ulimwengu, ulimwengu utamfunza.
Sawa mke wangu. Mke wangu.
Abe.
Mke wangu mzuri mzuri njoo. Njoo. Kwa nini nisichukue panga na kisu nende kupambana naye?
Ehe, chukua mume wangu, ingia ndani kachukue, nenda.
Eh?
Chukua nenda kapambane naye.
Tenda baadaye, acha nipumzike saizi kidogo. Nimechoka.
Huo wote ni uoga.
Baadaye nimekwambia.
Ndugu yangu, vipi?
Poa ndugu yangu, inakuwaje?
Salama tu mzima lakini.
Da, niko poa. Unaelekea wapi?
Ndugu yangu, hii safari inaelekea shambani.
Ah, unaelekea shambani.
Kuangalia hali ya miogo yangu imekuwaje.
Da, asipoa ndugu yangu, sema bana.
Vipi? Uko sawa?
Sio salama ndugu yangu, si unajua sema ile mambo ya namna gani bwana. Njaa. Jua sijakula mwanangu, miogo yangu bado kule shambani.
Katundu. Katundu sikuwezi. Sikuwezi.
Nini?
Mimi nakujua. Hata kama ndakupatia pesa hapa sasa hivi, ikifika jioni uko tila lila.
Ah, bwana we.
Nakujua.
Hakuna kitu kama hicho ndugu yangu bwana. Ni hali yangu tu. Sijakula ndugu yangu. Hakuna kingine baba. Sendi ubanda. Ah, ubanda leo sendi.
Wewe huyo.
Leo ni
Hapana, hela mimi sina ndugu yangu. Utanisamehe.
ndugu yangu we. Jamani, wewe ujue mwanangu ndugu yangu ujue kuna kijiji hiki.
Sikia Katundu. Wewe ndugu yangu. Sawa. Wewe unapotea huruma yani.
Fanya mpango, fanya hivyo usiniache hivyo ndugu yangu.
Sikia, sina kingi.
Ya.
Na hii hapa 2000. Tugeno maskini wewe shika 1000 hii. Tugeno maskini.
Ah! Ah! Yaani wewe kuna kijiji hiki ndugu yangu. Ah! Sisemi mengi. Mimi naenda.
Haya bwana.
Da leo.
Ah, karibu. Sasa utaki nini? Wewe vipi?
Hey, yani mimi tena. Tena hiyo vipi? Mbali, milima, siendi tena.
Sasa wewe unasema mbali milima utaki tena, utaoga nini? Eh?
Nitanunua.
Utanunua? Hivi unajua dumu bei gani huku kwetu?
Mke wangu mimi natoka.
Unaenda wapi tena?
Nenda hapo kijiweni mara moja.
Nenda kukutana na mbabe wako.
Ah, huwa afikifiki sana vijiweni yule.
Shemeji, mara hii ushaenda mjini usharudi.
Ah, shemeji yangu. Shemeji amenikuta makubwa mwenzio. Nimekutana na mtoto mmoja anaitwa Mbwela.
Umjui huyo? Huyo baunsa ya kijiji.
Kanipukutisha, kanilainisha. Sasa hivi nimekuwa safi kabisa. Ni hatari sana. Hatari. Katumia kisu cha shilingi 500 kachukulia 5,000.
Basi usichelewe kurudi. Sasa hapo kinachokuchekesha kitu gani? Wewe bado muoneshe moja wako huruma, angerudi hapa akavunjika mguu. Huu vipi? Hebu kanivunjie hiyo nazi kwanza.
Umeona mume wako alivyokuwa.
Hata na mume wangu sipendi. Kesho usitamani tena.